Mdhibiti wa bajeti Margaret Nyakang'o sasa anasema kuwa kukataa kwa serikali kuu kulipa madeni kwa wanakandarasi kumevutia faini kubwa na Wakenya watalazimika kulipa faini ya zaidi ya shilingi bilioni 25. Katika ripoti yake, Nyakang'o anasema kuwa wizara ya barabara imepata faini kubwa zaidi kuliko wizara na idara nyingine zozote za serikali. Stephen Leto anaarifu.
Dawa ya deni ni kulipa. Kutolipwa kwa madeni ya serikali ya kitaifa sasa kumegeuka mzigo kwa Wakenya. Hadi kufikia sasa, serikali ya kitaifa inapaswa kulipa madeni ya shilingi bilioni 524.8 pamoja na faini ya shilingi bilioni 25.3. Wizara ya barabara chini ya unahodha wake Davis Chirchir ina jumla ya shilingi bilioni 121.8 ya madeni ambayo sasa kulingana na msimamizi wa bajeti imevutia faini ya shilingi bilioni 21.3. Hii ikiwa katika idara za mamlaka za barabara za KURA, KeRRA na KENHA. Wizara ya Kawi imevutia faini ya shilingi bilioni 1 kutokana na deni lake la shilingi bilioni 64.1. Waziri wa Afya Aden Duale kwa upande wake ana madeni ya kulipa, huku jumba la afya likivutia faini ya shilingi bilioni 1.5. Wizara ya Maji nayo italazimika kulipa faini ya shilingi bilioni 1.2 baada ya kuchelewa kulipa deni lake la shilingi bilioni 13.8. Sasa msimamizi wa bajeti anamtaka waziri wa fedha John Mbadi kupiga msasa wa haraka madeni yote ya serikali na kuhakikisha kuwa madeni hayo yanalipwa. Stephen Leto, Runinga ya Citizen.